Wanaume ruksa kuwasindikiza wanawake leba Tanzania. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Kaskazini KCMC iliyopo katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania imezindua wodi maalum ya kisasa inayoruhusu mwanamke mjamzito kujifungua huku akiwa na mwenza wake pembeni. Mwenza huwa na sehemu maalum ya kukaa huku amevaa vifaa maalum na vya kufuatilia mapigo ya moyo ya mama na kushuhudia mchakato mzima wa kujifungua. Hospitali hiyo inasema kwamba uzinduzi wa wodi hizo unafuatia utafiti uliofanywa na unaonyesha kuwa wanawake wanaojifungua huku wakiwa karibu na wenza wao huwa salama zaidi. Maboresho yaliyofanywa katika wodi hiyo ya wazazi wanazingatia mfumo wa utolewaji wa huduma za tiba kwa mama mjamzito pamoja na huduma za kujifungua. Kadhalika, maboresho hayo yanazingatia upendo na faraka pamoja na huduma za kisasa za kumkaribisha mwenza wa mama anayejifungua kushuhudia mchakato mzima. Wanasema kwenye wodi hiyo ya kisasa kuna kitanda na kifaa kilichounganishwa na mfumo wa kompyuta chenye uwezo wa kufuatilia mwenendo wa mapigo ya moyo ya mtoto akiwa bado yuko tumboni pamoja na kiwango cha uchungu cha mwanamke mjamzito. Pamoja na mambo mengine, mbinu hii inaelezwa kuwa imelenga kupunguza au kuondoa kabisa vifo vya mama pamoja na mtoto wakati wa kujifungua. Aidha, hospitali hiyo ya KCMC imesema tafiti zinaonyesha kuwa mwanamke mjamzito huwa katika hali salama zaidi endapo atajifungua huku akiwa na mwenza wake karibu. Wanasema kiwango cha vifo vya uzazi nchini Tanzania ni kipimo cha idadi ya vifo vya wanawake kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa hai. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za mwaka wa 2022, ikiwepo ripoti ya Wizara ya Afya nchini Tanzania kuhusu vifo vya wanawake wanaojifungua, idadi ya kiwango cha vifo vya uzazi nchini Tanzania ni 104 kwa kila kizazi hai 100,000. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa ya kupunguza vifo vya uzazi kwa kuboresha huduma za afya. Wanasema huduma hiyo kwa sasa imekwisha anza kutolewa katika wodi ya wazazi ya kisasa ya KCMC. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo ambao wamenufaika na huduma hiyo wanasema kwamba inaongeza upendo miongoni mwa wazazi, lakini pia inamuonesha baba uhalisia wa mwanamke mjamzito anapopitia katika changamoto hiyo. Name Rifaeli ameshuhudia mke wake akijifungua mtoto wa kiume usiku wa kuamkia Mei 29 mwaka huu. Anasema amefarijika kuwa na mke katika wakati huo. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, wanasema takriban asilimia 95 ya vifo vya uzazi hutokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, na vingi vinaweza kuzuilika. Na tukiwa tuko hapo hapo Moshi, tunaambiwa kwamba amepewa figo na dada yake na amekosa shilingi milioni 50 kuipandikiza. Licha ya dada yake kukubali kumchangia figo, maisha ya kijana Dickson Sambo aliyeishi miaka 8 akisafishwa damu kutokana na tatizo la figo bado yako kwenye hatihati. Kijana huyo mkazi wa Mbokomu katika wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro, ambaye figo zake zote mbili zilifeli miaka 8 iliyopita, ameshindwa kupandikizwa organ hiyo kutokana na kukosa shilingi milioni 50 za kugharamia upandikizaji. Sambo amesema ilifikia hatua ya kuuza mali zake zote ili apate fedha za kuchuja damu, ambapo kila wiki husafisha damu mara tatu na gharama yake ni shilingi 200,000 kwa siku. Akizungumza na waandishi wa habari, kijana huyo amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kumsaidia aweze kupata shilingi milioni 50 kwa ajili ya upandikizaji wa figo kutokana na hali mbaya ya uchumi alionayo baada ya kuuza mali zote kupigania afya yake. Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba uchaguzi wa bunge la Ulaya unafanyika wiki ijayo, lakini utafiti mpya unaonesha nchini Ujerumani mtu mmoja kwa kila watu wanne atakwenda kupiga kura yake, kwani watu hao wanataka kuiharibu serikali kuu ya shirikisho. Uchaguzi wa bunge la Ulaya ni wa pili kwa ukubwa baada ya ule wa India. Raia wapatao milioni 450 wa Umoja wa Ulaya wanapiga kura zao kutoka tarehe 6 hadi 9 Juni.
Ujerumani ina wabunge 76 kati ya 720 wanaoshiriki kwenye bunge hilo. Wanasema kwa wiki kadhaa sasa wapiga kampeni wamekuwa wakiendesha harakati za kuwashawishi wapiga kura ambao wengi wao wameonyesha kukosa hamu ya kushiriki uchaguzi wenyewe. Utafiti uliofanywa na kituo cha television cha ARD unaonyesha kuwa katika kila wapiga kura 10, wanne hawana mpango wa kupiga kura zao ifikapo tarehe 9 Juni. Utafiti huo uliowakilisha wapiga kura karibia 1515 wenye umri wa kuanzia miaka 16 hadi tarehe 27 na 29 Mei. Watafiti walilinganisha matokeo hayo na yale ya uchaguzi wa mwaka wa 2019 ambapo nchini Ujerumani walijitokeza wapiga kura walikuwa ni asilimia 61, huku ule wa mwaka wa 2021 walijitokeza asilimia 76 tu. Chama cha Kijani ndicho hasa kinachotazamiwa kubakia chini ya asilimia 20 ya kura walizopata kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2019. Chama cha siasa kali za mlengo wa kulia cha AfD kinatazamiwa kufanya vizuri zaidi kuliko miaka mitano iliyopita, lakini asilimia 14 wanazotarajia kuzipata ni chini ya waliochukua, anakuambia katikati hapo. Muungano wa Savla wanasema kundi lililojiungua kutoka kwa chama cha mlengo wa kushoto Die Linke miezi michache iliyopita unatazamiwa kuibuka na asilimia 6 tu, lakini hata kiwango hicho ni kikubwa sana mbele ya DA. Wanasema hata hivyo, nusu ya walioshiriki kwenye utafiti huo walisema walishaamua kukipigia kura. Walipoulizwa masuala ambayo wameangalia kwenye kuamua, wapiga kura walisema ni masuala ya amani, usalama wa kijamii pamoja na uhamiaji. Masuala haya ni tofauti na yale ya miaka mitano iliyopita ambapo mabadiliko ya tabia nchi na ulinzi wa mazingira yalikuwa ndiyo ni vipaumbele vya wapiga kura wa Ujerumani. Wanasema mwaka wa 2019 wapiga kura hao walikuwa wanauangalia Umoja wa Ulaya kwa jicho zuri zaidi kuliko sasa, ambapo ni wanne tu kati ya 10 waliosema kuwa wanaamini wanachama kwenye umoja huo kuna faida zaidi kwa Ujerumani. Kwa asilimia 19 hasara za Umoja wa Ulaya ni nyingi kuliko faida zake. Miaka mitano iliyopita asilimia 55 ya wapiga kura walipendekeza wazo la kuhamishia madaraka ya serikali kwenye Umoja wa Ulaya, lakini sasa idadi hiyo imechukua hadi asilimia 48. Wapiga kura wengi wana mtazamo hasi, huku wafuasi wa BSW na AfD anakuambia kwa ujumla wakiwa na mashaka au hata kabisa wakichukia umoja huo wa Ulaya. Hata hivyo, nusu ya wafuasi wa SPD, Kijani, CDU pamoja na CSU walielezea wasiwasi wao juu ya mustakabali wa umoja huo. Huu ni uchaguzi ambao rais wa sasa wa Kamisheni ya Ulaya ambaye ni Mjerumani na mwanachama wa CDU anaomba tena kuchaguliwa kwenye wadhifa huo, lakini ajabu ni kwamba ni wapiga kura wanne tu katika kila 10 ndio wanamuunga mkono, wengi wao wakiwa ni wafuasi wa CDU, CSU, SPD na walinda mazingira wa kijani.